Mimi napenda zaidi kelele zangu, kilio changu kukipeleka kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana. Tunaamini Mheshimiwa Bashe ana dhamana ya kilimo nchi nzima na naibu wake, na hili liko ndani ya uwezo wake kuhakikisha sisi tunakwenda shambani. Mheshimiwa Waziri Mkuu ana dhamana ya taifa hili kuhakikisha sisi wakulima salama, wenye amani, wenye tunu salama, tunaishi maisha salama kwa kurudi shambani. Mheshimiwa Makamu wa Rais ana dhamana ya kutusaidia hili, tuendelee kupewa pembejeo, turudi shambani. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi wote tuko chini ya mamlaka, tuko chini ya uangalizi wake. Naamini hili swala kwake ni dogo la sisi wakulima kuturudisha shambani tukalime. Kwa hiyo kilio changu, nawaomba hao wote hao kuwa watufikirie namna gani ya kutusaidia turudi shamba tukalime, ili tuweze kuleta mafanikio ya taifa letu. Na jambo kubwa zaidi, sisi kilio chetu hatuombi samaki. Hili neno linaweza kuwa gumu sana. Sisi tunaomba ndoano, twende shambani tukavue samaki. Tungekuwa na mfumo wa kwenda kuomba samaki, serikali ingetutafakari kivingine. Mkulima ndio tunu ya taifa hili. Leo mkulima anapokuwa analia, kilio chake kinaangaliwa kama cha kawaida, nadhani tutakuwa salama mbele. Kwa naomba vyombo vya habari, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili swala sisi ni Wanatanzania, wana uzalendo, na taifa letu limegubikwa na amani ya kutosha, lakini njaa inapoingia katika kaya, amani inatoweka. Haya majibu yanatuletea njaa baadaye. Mkulima anapoomba pembejeo aende shamba, ukamwambia atafute njia ya kwenda, hii ni njaa baadaye. Watoto hawatakwenda shule. Tunategemea watoto wapeleke shule kwa kupitia zao la tumbaku. Tunalima tumbaku mwaka mzima tukiwa kwenye mabedi tunahangaika. Mabedi tunalima, zao la tumbaku tunalihangaikia mwaka mzima tukiwa shambani. Tuna hakika mwaka mzima tunapohangaika, zao hilo litatupa natija ya kulipa karo za watoto shuleni. Zao hilo litatupa natija ya kuendelea kubadilisha mifumo ya maisha tuliyokuwa nayo. Zao hilo litaendelea kutupa natija ya kutubadilishia mfumo wa pale kijijini na kutuongezea mapato, kwa sababu kuna vitu ambavyo mpaka sasa vimo ndani ya ukomo wa madeni humu. Hivi vitu mrajisi wa wilaya amevisimamia na kila siku anatukumbusha. Kuna utaratibu kutokana na vile tulivyozalisha kupeleka mchango katika mashule ya sekondari, mashule ya shule za msingi. Tumekubaliana watoto wetu wanaosoma mashuleni tupeleke chakula, kwa sababu muda wanaotoka ni muda umekwenda. Walimu wapate nafasi ya kuwafundisha watoto waweze kuelimika vizuri, wazazi tupeleke chakula. Na sisi Itegamatwi AMCOS tuna utaratibu, endapo tutaporudi shambani tuna gunia ambazo tutazipeleka shuleni kwa ajili ya watoto wetu. Leo unaposema utusaidii, hawa watoto watakula chakula gani wakiwa shule? Wamekwenda shuleni, muda wa chakula umefika. Sisi hatujalima mahindi, tumekosa mbolea. Umetunyima mbolea, umesema ni vigumu kutusaidia. Haya, mbolea tumekosa, mahindi tutalimaje? Tupeleke shuleni. Tumebomokewa nyumba na mvua iliyopita. Tunategemea kilimo cha safari hii, Mwenyezi Mungu atatusaidia ili tuweze kukaa kwenye mstari salama, tuweze kurudi katika mazingira salama. Namna gani ambapo tunaweza tukafanya mazingira salama, na mazingira salama yako kwenye kilimo chetu hichi. Kwa hiyo katika mazungumzo haya ninayozungumza, ningependa kuambia waandishi wa habari kuwa sisi ni wakulima safi, ni wakulima tunu katika taifa letu, ni wakulima wazalendo katika taifa letu, na tuna ndoto za kuwa wakulima bora katika Afrika, na ndio maana tunapambana na hii hali, na tunaamini zao la tumbaku tukilifanyia ustawi mzuri, tukalifanyia usimamizi mzuri, litatufikisha pakubwa. Naamini na hao tunaowaongoza tuna malengo makubwa ya kufanya kazi ndani ya taifa letu, na hawa ninaowaongoza kila kukicha, wakina mama wakiwemo, wakina baba wakiwemo, watoto wadogo wanaoongozwa na hizo familia, wajane wakiwemo, katika kilimo hichi hichi tuna malengo makubwa ya kubadilisha mfumo wa maisha yetu. Tunaamini kabisa Serikali haigawi fedha, serikali inatoa programu ya kazi, na sisi tuliokuwa vijijini kauli mbiu yetu ni kufanya kazi. Na mfumo mzima wa zao la tumbaku sio kama unavolima mahindi, sio kama unavolima karanga, sio kama unavolima alizeti. Mfumo wa zao la tumbaku ni mfumo wa zao la kimkakati, ni zao ambalo liko kwenye mfumo wa kalenda. Ukiachana muda ukikuacha hutofanya kilimo tena. Makisio haya tumeanza kuyafanya, ukiangalia ndani yana muda mrefu haya makisio mpaka amepitishwa, kabla tumeanza muda mrefu mlolongo huu mpaka umekaguliwa, lakini hawa benki wako kimya, wanasema tumeanza mkakati huu wa kikalenda muda mrefu, tunajua tuko na hawa watu. Kwa hiyo tunaamini kabisa hatujaruka kanuni hata moja. Tumekwenda ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora, tumeonana na katibu wa mkuu wa mkoa wa Tabora, naye katusaidia sana namna gani tutapata msaada wa jambo hili. Tumekwenda Dodoma, leo tuko Dar es Salaam kwa ajili ya kupata msaada jambo hili, na ninaamini taifa letu linaweza kutusaidia. Benki ya Azania wameandika haya. Hii sio amri ambayo itamshinda Mheshimiwa Rais kutuhudumia. Hii sio komandi. Sisi tunaomba tuhudumiwe kwa sababu ndio wakazi wa taifa hili. Kwa hiyo kwa kusema haya, ningependa kusherehesha haya nilikuwa nimezungumza mwanzoni kuwa hili zao kwa ufupi, zao hili lina utaratibu wake, kwa sababu huwezi ukanunua pembejeo ya NPK kwenye maduka ya kawaida, huwezi. Serikali hairuhusu, wala chama kikuu hakina uwezo wa kutununulia pembejeo sisi, isipokuwa benki ndio yenye uwezo pekee ya kutoa kibali, na kwa kibali hicho chama kikuu ndicho kinacho uwezo, kinachukua mamlaka kibali hicho kutusambazia pembejeo kutokana na kibali cha benki. Na serikali imeona hivyo, benki ndio asimamie, na kuona benki ndio asimamie, kwa hiyo benki wanasimama pale pale kuwa wao ndio wenye mamlaka ya kutoa vibali katika vyama ambavyo mrajisi amejiridhisha. Mrajisi amejiridhisha, afisa ushirika wa wilaya kajiridhisha, afisa mtendaji wa kijiji kajiridhisha. Benki wana mamlaka ya kujiridhisha na wao. Wanaposema wanatoa matamko kuwa hatuwasaidii, mkatafute sehemu nyingine, tumeshafungiwa mlango kwa nje. Utaratibu uliopo hatuwezi tukafanya kazi ya aina yoyote, kwa sababu mbolea hata kama una fedha huwezi kuipata mbolea. Ndio maana sisi tukasema tujaribu kwa majibu ya benki, tujaribu tuone. Chama tukapata fedha milioni 2, tukapata fedha 2,500,000. Tukasema tuwaandikie barua, tumwandikie barua meneja wa Milambo na bodi yake kwa ujumla. Tukamwandikia meneja wa Milambo barua hii. Hii barua tumemwandikia meneja wa Milambo yahusu maombi ya kupokelewa fedha 2,500,000. Tumejichanga changa, mwenye kuuza kuku, mwenye kuuza bata, tumejichanga changa, tumepata fedha. Tunaomba fedha hizi mzipokee, mtupe akaunti namba, mpokee fedha ili muweze kutupa mlango wa kupata pembejeo. Hii barua ileta kelele. Hii barua ileta kelele. Sheria hairuhusu chama kikuu kupokea fedha kutuhudumia sisi wakulima hata kama tunazo mfukoni, isipokuwa TCJE kwa maelezo yao hapa. TCJE ndio wenye mamlaka ya kusambaza pembejeo katika vyama vya ushirika. Chama kikuu, vyama vyote vikuu vya ushirika vinasambaziwa na TCJE, na vyama vikuu vya ushirika vinapokea hundi kwa vyama vidogo. Benki wakiidhinisha chama fulani kihudumieni, TCJE wanapewa taarifa na chama kikuu. Jamani, hawa wapendi pembejeo. Sidhani kama kutakuwa kuna kitu cha ajabu kuonekana vyama hivi havipaswi kupata huduma. Hatudaiwi na chama cha aina yoyote, hatujakopa benki ya aina yoyote. Leo waseme tuna mkopo, hawezi kutuhudumia. Kwa hiyo ningependa kusema kwa meseji yangu hii, tunaomba Mheshimiwa Rais na hawa niliowataja, sisi ndio tunu ya taifa hili, tunaomba tuhudumiwe, turudi shambani. Kwa hayo napenda kusema asanteni sana kwa kunisikiliza wanahabari. Mungu awabariki sana, Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki ushirika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.